Mitindo ya mavazi imeendelea kuwa njia mojawapo ya watu kujieleza katika jamii. Wengi waliohojiwa wanasema kuwa mavazi ni chaguo la mtu binafsi na kila mtu ana haki ya kuvaa kile anachokiona kinaendana na utu wake, imani na mazingira yake.
Unapata kama wasichana wengine wanavaa nguo fupi kabisa na zinafanya wanaume wengine watake kuvunja ndoa juu zile vitu wanaona huku nje hawazioni sana kwa nyumba.
Baadhi yao wanasema kuwa ingawa jamii ina maadili na matarajio fulani kuhusu mavazi, ni muhimu kuheshimu maamuzi ya watu wengine bila kuwahukumu kutokana na wanavyovaa.
Unaona saa mtu akivaa, for example, upate mtu amevaa kitu inaonyesha mwili yake nusu, hiyo si ita affect mtu, inaweza kuambia huyu mtu ana tabia zake ni gani.
Wengine wanaeleza kuwa mitindo ya kisasa imeleta mabadiliko makubwa katika namna watu wanavyochagua mavazi yao, hasa miongoni mwa vijana. Kila mtu ana ladha yake, kwa hivyo ni vizuri kuheshimu maamuzi ya kila mtu.
My dress, my choice.
Hata hivyo, baadhi wanasisitiza umuhimu wa kuzingatia mazingira na hafla husika wakati wa kuchagua mavazi. Kwa ujumla, wengi waliohojiwa wanakubaliana kuwa mavazi ni swala la uchaguzi wa kibinafsi, huku wakitoa wito na kuheshimiana licha tofauti za mitindo. Kulingana na maoni ya watu, wengi wajipa kifua na kusema "my dress my choice", hili likiwa ni jawabu tosha. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, ni mimi wako Alvin Kenga.